Na hatimaye mafunzo ya afya yaliyoandaliwa na Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto leo hii yamekamilika. Taarifa yake Kasim Mahige inafafanua zaidi.
Kati ya mambo mengi ambayo tumejifunza, mojawapo ni namna ambavyo kumekuwepo na utaratibu wa kupeleka fedha moja kwa moja katika vituo vya afya kutoka serikali kuu ili ziweze kutekeleza mambo mbalimbali. Utaratibu huu umekuwa ni mzuri sana kwa sababu fedha kwanza watumiaji wanaziona moja kwa moja, kwa kumekuwa kuna uwazi katika matumizi ya fedha. Lakini katika uletaji wa fedha hizo moja kwa moja katika vituo kumekuwa na mfumo ambao TAMISEMI inausimamia moja kwa moja ambao unaitwa mfumo wa FAS, ambapo mipango inayopangwa na vituo pamoja kwa kushirikiana na kamati za afya inaingizwa katika mfumo huo ili kuwepo na uwezekano wa kuona moja kwa moja namna ya matumizi ya fedha hizo zinazoingia kutoka serikali kuu, namna zinavyotumika na zitumike kwa kadri ya mipango ile ilivyopangwa. Tutafaidika sana kwa sababu kwanza kutakuwa kuna uboreshaji wa huduma za afya, ikiwa mojawapo ni kuongeza kwa upatikanaji wa dawa, vitenganishi pamoja na vifaa vya hospitali, kwa sababu zile fedha zinawafikia watendaji moja kwa moja ambao hao ndio wanajua zahanati au kituo cha afya kinahitaji nini na zitatumika kadiri ya zinavyohitajika.
Mafunzo haya lengo lake kubwa ni kuweza kuweka kipaumbele cha serikali, au serikali inataka kila mwananchi wa Tanzania apate afya iliyokuwa bora, na ili kupata afya iliyokuwa bora tunahamasisha serikali kupitia Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto, inahamasisha kwamba kila mwanajamii aweze kujiunga na mifuko ya afya ya jamii CHF na TIKA ambayo imeboreshwa zaidi kuliko ambayo ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Naishukuru serikali kwa kufanya utaratibu, kwa sababu utakapopata kadi kutoka wilaya moja unaruhusiwa kuitumia ile kadi katika Tanzania mzima. Kwa utaratibu utamfanya muhusika ambaye ni mwananchi kuhakikisha kwamba kama anapata kadi Dar es Salaam ana uwezo wa kutumia kadi ile popote pale Tanzania ambapo kutakuwa na vituo vya afya vya serikali. Na kizuri zaidi ni kwamba serikali inafanya mpango kuhakikisha kwamba huduma hizi zitatolewa katika hospitali za serikali na zile hospitali zinazomilikiwa na mashirika ya dini. Kwa hiyo atakuwa huru kutibiwa sehemu yoyote.
Na mtazamaji wa Tabibu TV, fahamu kwamba leo hii ndiyo yale mafunzo maalum yaliyoandaliwa na Wizara ya TAMISEMI wakishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto. Hivi leo ndio naweza kuwa tamati, na kwa sasa tunazungumza na kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Ilala Dr. Mwanahamisi Hassan ili aweze sasa kutoa shukrani zake na kutueleza chochote kuhusiana na mafunzo haya, hata kama atatueleza mrejesho mara baada ya mafunzo haya kukamilika. Dr. Mwanahamisi, hebu tueleze, kabla ya kutoa shukrani zako, hebu tupe mrejesho baada ya mafunzo haya kuanza tokea juzi na leo kufikia mwisho wake.
Lengo la mfumo huu, serikali ya awamu ya tano imeamua kwamba fedha zote ambazo zinaletwa na wafadhili au fedha zote ambazo zinatoka serikali kuu ziende moja kwa moja katika vituo vya kutolea huduma. Hii ni katika hali ya kuboresha huduma za afya katika vituo vyetu, kwamba kituo ndo kinajua wananchi wake, kinajua changamoto ambazo ziko ndani ya vituo, kwa hiyo waweze kupanga mipango yao kutokana na uhalisia wa changamoto zilizopo na waweze kutumia fedha zile bila kuwa na vikwazo vyovyote, kwa sababu wanakuwa na mipango yao ya kituo na hela wanazo. Kwa hiyo ni kufuata taratibu za kutoa hizo hela na kuweza kwa haraka zaidi ili zifanye kazi na kutoa matunda ambayo yatanufaisha kituo. Kwa hiyo ni katika hali ya kuboresha huduma za afya nchini.
Na katika mafunzo haya imewashirikisha kina nani?
Katika mafunzo haya tumeshirikisha waganga wafawidhi wote wa vituo, tuna wahasibu ambao watasimamia zaidi mfumo wa hela moja kwa moja za kwenye vituo na mfumo wa FAS, na tumeshirikisha wajumbe wa kamati ya kila kituo. Kuna wajumbe wawili wawili wa kamati wa kila kituo cha manispaa ya Ilala, wote wameweza kushiriki. Vile vile tulikuwa na mafunzo yanayohusu jazia. Jazia hii ni mfumo unaokuja na tunategemea kuanza katika kuboresha afya za wananchi wetu katika manispaa, ambao utakuwa ni mfumo wa mkoa mzima, kwamba zile dawa zote ambazo zitakosekana bohari kuu ya dawa MSD Kutakuwa na utaratibu ambao mkoa utaingia kutafuta mzabuni mmoja katika halmashauri husika mmoja. Pale pindi dawa zinapokosekana katika bohari kuu, basi jazia au mzabuni huyu ambaye amepatikana katika ngazi ya mkoa ataweza kuleta dawa kwa wakati kwa zile ambazo zimekosekana katika bohari kuu. Kwa hiyo tunategemea kuwe na mentoring na coaching na supervision ya karibu katika vituo ili kuweza kutatua changamoto ambazo tunategemea mfumo wote unapoanza haziwezi kukosa kuwa na changamoto zake.
Na unatoa wito gani ili kuweza kukamilisha?
Tunatoa shukrani za dhati sisi kama level ya halmashauri, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna wadau mbalimbali wa maendeleo kama mradi wa PS3 ambao ni kutoka serikali ya Marekani. Kuna mradi wa HPSS wao ni Tuimarishe Afya kutoka serikali ya Uswisi, pamoja na mfuko wa pamoja tunaita Basket Fund. Hao wote ni wadau wa maendeleo ambao wamewezesha kufanikisha haya mafunzo ambayo ni muhimu sana katika ngazi zote za halmashauri za mkoa na ngazi za vituo vya afya.
Na mtazamaji wa Tabibu TV, fahamu kwamba mafunzo haya yalianza juzi katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, lakini lengo ni kuweza kuimarisha swala zima la matibabu. Na huyu ni kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Ilala Dr. Mwanahamisi Hassan. Lakini kumbuka mafunzo haya yameandaliwa na Wizara ya TAMISEMI wakishirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lengo kubwa ni kuhakikisha wewe Mtanzania unaweza kupata matibabu bora, lakini pia ukishiriki kujiunga na hiyo kadi ya bima utaweza kupata huduma ukiwa katika sehemu yoyote, wilaya yoyote na hata mkoa wowote. Kimsingi mimi sina la ziada, ni kurejeshe studio ili uweze kuendelea taarifa ya habari ya Tabibu TV. Naitwa Kasim Mahege, asante.